Yes, kama sio upendo wako Yesu bana, nini tena zaidi? Ndo hivyo kibao hicho unachokisikia msikilizaji wa Shine FM Radio 95.1 popote pale ulipo. Huyo ni mwanadada bana, anajulikana kwa jina la Agnes, ambaye yeye mara nyingi huwa anakuambia anafanya mziki wake akiwa nje ya nchi, lakini anafanya kwa lugha ya Kiswahili, yani anamaanisha ni Mtanzania. Na leo kama nilivyokuambia kutakuwa na exclusive interview. Mara ya mwisho kaka mkubwa kwa mbwembwe zake alipanda mwewe akadondoka Ujerumani anavyodai.
Nikadondoka German nini, ataelezea kwamba alinipokeaje, tukafanya naye interview
Anavyodai. Yeah. Alikupokeaje? Sawa, lakini safari hii bana, mwanadada akasema hapana, kwa nini nyie mnakuja? Mimi nataka nidondoke Bongo Tanzania. Yes, leo ndani ya nyumba tuko naye mwanadada, mwanamuziki Agnes.
nyumbani. Lakini leo mimi nimesahaulika bana. Yaani leo mimi nimesahaulika kabisa.
Hivi kumbe upo?
Leo mimi nimesahaulika.
Msikilizaji subiri bana. Kwani mwanzo nani alikuwepo? Nani alikuwepo? Basi bana, basi haya. Haya bana, kaka mkubwa Lambe.
Sasa leo tuko, sauti yangu anaifahamu. Mimi naitwa Saidi Mbegu Lambe 046 kaka mkubwa, lakini leo tuko na dada yetu ametokea German lakini akafika Shine FM na yuko kwa sababu ya kuhakikisha muziki wa Injili unakuwa mbali zaidi.
Yes. Yeah.
Hata ishia hapa, tadondoka 254 Kenya pale.
Kabisa. Kabisa.
Agnes Kundi,
Karibu.
karibu sana dada.
Asante sana.
Karibu sana, jisikie nyumbani kama ulivyoambiwa na bosi wetu kwamba jisikie nyumbani. Yaani jisikie kabisa kama uko nyumbani.
Hivi Sultani sijamwambia ajisikie yuko nyumbani?
Hujamwambia, wewe unajua tu, hujamwambia.
Amuulize.
Time hii hapa saa 9 na dakika kama 26 hivi, kasoro 4 ifike na nusu. Chap chap watu waweze kumfahamu kwanza huyu Agnes ni nani. Sawa, kuna watu ambao labda nafahamu kwamba kipindi kile nakwambia nimetoka German leo nimekuja na sauti ya Agnes akizungumzia muziki wake, akizungumzia naye ni nani.
Yes. Yeah.
Mimi nafikiri labda kwa ufupi tu aseme Agnes ni nani, anajishughulisha na nini. Yaani kama ulivyosema, mimi naitwa kaka mkubwa, mimi naitwa Sultan.
Yeah.
Okay, mimi naitwa Agnes. Agnes Kundi ni mjasiriamali zaidi. Ni mkulima, napenda kilimo na mara nyingi niko Ujerumani lakini pia nyumbani kwangu ni Moshi, ni mzaliwa wa Kirua Vunjo, naongea Kichaga kabisa na Shicha.
Kabisa. Shimboni. Nimeishia hapo.
Maana ukiendelea zaidi unaweza usiweze kunijibu.
Naweza tukaongea Kichaga tu humu ndani.
Ndio.
Yes, karibu sana Shine FM Radio, karibu sana. Nyimbo yako hii huwa nakuambia nyimbo yako ni best, yani ni among of the best song.
Katika zile zote nyimbo 8, mimi kwa mimi hapa, hiyo hapo ndo wimbo ambao mimi naukubali kuliko sawa zote nzuri.
Kwa umeichagua hiyo? Kijana kuna wimbo hapa kijana.
Mimi sasa huwezi kuniforce.
Aya, sawa sawa.
Dada anasema yeye ni mjasiriamali lakini pia mkulima, anafanya pia muziki wa gospel.
Ni mkulima. Yes. Ninavyo.
Da, hongera sana bana kwa kuamua kuweka urembo pembeni na ukaamua usimame kwenye kilimo na ujasiriamali pia. Mimi naamini wadada ambao wanasikiliza sasa hivi wataondoka na kitu.
Yes.
Wataondoka na kitu, vijana wa dada ambao wanasikiliza time hii hapa, lakini pia sisi wa kiume kuona kwamba mdada mrembo nimemsikia kupitia Shine FM analima, sembuse mimi hapa nyumbani kuna sehemu ya kulima lima mboga mboga, hata nipeleke mbuyuni.
Yes.
Leo mimi naamini watajifunza vitu vingi sana.
Kaka mkubwa.
Yeah.
Na tukiwa tunaendelea bana, tupo na Agnes humu ndani, msikilizaji wa Shine FM Radio 95.1. Pia wewe una fursa, una wasaa wa kuuliza swali lolote ambalo utataka kujua kwa dada yetu Agnes hapa, na pia unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na wimbo unavyousikia kupitia nambari ya simu 0788737200.
Kabisa.
Tiririka hapo na kisha na sisi tutatiririka jinsi ulivyotiririka wewe, alafu tutakuwa tunatiririshana.
Kabisa. Na tatoa simu tatu za upendeleo kwa watu wa Kirua Vunjo ambao wanasikiliza sasa hivi Shine FM.
Upendeleo. Simu tatu. Sasa
Mtu yoyote bana, mtu asije akanichukulia vibaya nikafika hapo nikakutana na hela balaa hivyo.
ai utapokea chini.
Mtu yoyote. Sasa bana Sultan, Agnes ameshajitambulisha kwamba yeye ni kijana wa Kitanzania kabisa, tena wa Kilimanjaro, Mchaga kabisa, na anakijua kukiongea na akazungumza kabisa.
Naam. Ndio. Pale Kirua.
Umeona?
Yes.
Akasema kwamba anajishughulisha na ujasiriamali lakini pia na kilimo.
Ndio.
Sasa kwa nini unajua kwa urembo wake na bado pia na sijui umri wake, lakini pia ni kijana.
Ndio. Ulitegemea.
Nilikuwa nategemea labda ningemuona kwenye manyimbo za kidunia. Kwa sababu gani uliamua kuimba muziki wa gospel na sio muziki mwingine?
Katika maisha kitu ambacho nimekiona cha msingi sana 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 ambacho Ni kumjua Yesu. Sijaacha kumshukuru Mungu tangu 2007 niliokoka, na chansi yoyote nikipata ya kufikisha Injili, ndiko naona amani ya kweli inapatikana, ndiko naona mtu anaweza akatatua shida zake, mwanadamu anaweza akakupenda, lakini kuna vitu hawezi kukufanyia.
Oh, hongera.
Kwa hiyo mimi kuna mambo nimeona ukuu wa Mungu. Kwa hiyo kama sio Injili basi sina sababu ya kuimba, kwa sababu wapo wanamuziki wengi sana kwa ajili ya burudani.
Ndio. Yeah.
Lakini mimi Agnes, kama sio Injili basi sina sababu ya kuimba.
Sababu ya kuimba. Yes, vizuri sana. Najua bana watu wengi wakiwa wanaimba mziki wa Injili au wakiwa wanafanya usanii wana focus kwenye hela, unajua fedha.
Kabisa, watu wengi hela, umaarufu, niwe popular person nini, tunafahamu zile.
Wanaona kwamba umaarufu. Yes. Wengi wana focus huko, lakini tumeona sister anafanya mziki, yeye amesema ni kama sio Injili hana sababu ya kuimba.
Ana sababu ya kuimba.
Yani kama wewe hapo kama sio kupenda utangazaji ya kutangaza ya kuja hapa, una sababu ya kuongea.
Sina sababu ya kuongea. Sina sababu ya kuongea. Naongea nini sasa?
Ungekuwa bubu tukate ulimi.
Waukati tu sasa naongea nini sasa?
Yani ndo hivyo. Yes, hivyo ulivyosema. Kama tulivyowaambia watu sister kwamba unaishi nchini Ujerumani na unafanya muziki wako wa Injili. Sasa waambie kwamba Watanzania, watu wa kaskazini wanataka kujua kwamba Ujerumani, unaishi Ujerumani, unafanya mziki kwa Kiswahili. Wale kule wanaongea mara nyingi Ujerumani wanaongea Kijerumani zaidi kuliko na Kiingereza, lakini Kijerumani ndo kikubwa zaidi.
Na Kiingereza.
Ndio.
Sasa kuna vitu vingi kwenye mziki, kuna unatakiwa upate producer, unatakiwa ujue kwamba mziki wako sijui, yani vitu vingi vya Kiswahili Swahili ambavyo unatakiwa kufanya.
Kabisa kabisa. Kabisa mzee.
Sasa wewe changamoto gani unazikutana nazo ukiwa kule nje?
Namshukuru Mungu sana, sijaziita changamoto bado kwa sababu hii kuimba imenijia kama maono.
Ndio. Ndio.
Sina historia ya kuimba au sijatoka familia ya waimbaji. Kwa hiyo ni siku moja tu mwezi wa 8 mwaka jana nilikuwa kwenye maombi chumbani kwangu.
Ndio. Ndio.
Nikaona maono, nikajiona naimba, nimevaa gauni jeupe. Basi moyoni nikajua Mungu anataka niimbe, kwa hiyo nikafuata process za kuimba. Kwa hiyo nyimbo zangu ninazo 8, zote zimekuwa produced hapa Tanzania, Dar es Salaam. Asante sana Shekina Musa. Kwa hiyo kwa kule Ujerumani sijawa na changamoto sana, lakini bado nimekuwa namshukuru Mungu kwa sababu wanazipenda za Kiswahili zaidi kuliko hata zile za Kijerumani.
Za Kijerumani.
Kama umeona kuna nyimbo zangu 2 hapo za Kijerumani.
Jesus is the wing. Hivi nimetamka vizuri?
Yeah.
Sasa
Jesus ist der Weg.
Is the alafu wewe umesahau pale Deutsche Welle.
Jesus ist der Weg.
Nilikuwa najua nimesahau Weg. Is the Weg.
Jesus ist der Weg.
Alafu na Mein Frieden.
Yeah. Yeah, mein Frieden, amani yangu.
Mein Frieden. Amani yangu.
Unaweza ukashangaa sana, kuna siku nilipata nafasi ya kuimba.
Ndio.
Basi nikasema kwa sababu ni Kiswahili, wenzetu wanaongea tu Kijerumani, wacha leo niwape ofa, yani kwamba niimbe wa Kijerumani waweze kuelewa.
Ndio. Kijerumani. Wa surprise kwanza.
Wakaniambia no, nikawauliza tu niimbe Kijerumani au Kiswahili.
Yeah.
Wakasema imba kwa Kiswahili. Lakini pia nilitafuta kujua zaidi kwa nini wakachagua hivyo.
Kiswahili.
Najibu wawili wakaniambia Kiswahili kinasikilizika vizuri sana. Mji fulani pale Ujerumani, wameishi sana Tanzania.
Mji gani huo?
Braunschweig.
Braunschweig.
Kuna watu watatu kabisa ni Wajerumani na wanafahamu Kiswahili.
Kunaitwa kuna familia wameishi sana Dar es Salaam. Wameishi Mbeya, wana watoto ambao wamezaliwa huku
Oh.
Na ni Wajerumani kabisa.
Tanzania. Wajerumani kabisa.
Do.
So Afrikasti.
Wameishi zao Mbeya, DSM, Bongo.
Kwa hiyo ni moja ya familia ambao wameshangilia sana hizi nyimbo.
Mzungu analima viazi, wewe unakaa unashangaa Mbeya kule.
Asa Sultan, mimi naomba nizungumze kitu zamani.
Ndio, ndio.
Umesema kwamba wewe ni mjasiriamali na ni mkulima.
Ndio.
Ina maana ukulima wako unafanyia German?
Hata kule nafanya.
Kuna mashamba.
Kuna mashamba nini, viazi, mahindi.
Kuna mashamba. Kuna mashamba ila kwa upande wa Ujerumani zaidi ni kama bustani. Unajua kuna msimu wa kulima.
Oh.
Bustani inafika heka moja kweli au kabustani kadogo tu?
Hapana, hapana, kwa kule hapana. Sijafanya kwa ukubwa huo. Ni zile tu za kujaribu, kama kwa sababu ni kitu nakipenda, naingia shambani unashika udongo.
Lakini Najua yeah, amesema udongo wakati natembelea ukurasa wake wa Instagram anapatikana kama Agnes Kundi.
Na lakini
Hivyo nikaona kuna siku amepiga picha anasema kilimo ni kitu nilikuwa ni video, alikuwa kuna gari anasema kilimo ni kitu anachokipenda.
Kashika udongo.
Leo ameenda kujaribu udongo, kuna udongo ameenda kujaribu na anauchukua aenda kufanyia kilimo. Si ndio hivyo? Najua nikajifunza kitu kwamba wenzetu hata akiwa analima lazima wapime udongo, wajue
Ndio.
Sawa kabisa.
unakubali mazao gani.
Kabisa.
Sio huku kwamba kwa sababu ni mahindi, mvua imenyesha masika tulime mahindi. Haya, mahindi bana.
Unamwaga tu mbegu zako chap chap.
Oh bana, sijui Mungu hajapenda, kumbe udongo.
Lakini kitu ambacho najifunza bwana Jailan, kitu ambacho najifunza ni kwamba dada yeye yuko German.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna wale watu ambao sasa hivi mfano labda Sultan, mimi napenda kumtumia sana mfano huyu hapa, wasikilizaji wanafahamu mimi na yeye.
Ila mfano uwe mfano hai.
Anaenda German sasa hivi atajifanya Mjerumani, atakulima tena bisho.
Yeah, is the vega.
Umeona yeye unajifanya ni zile, unaacha kilimo kabisa nyumbani. Kitu gani mapenzi Agnes mapenzi yake na kilimo kimefanya mpaka yuko Ujerumani ametengeneza bustani yake nini, anafanya masuala ya kilimo. Bustani yako inahusika na nini labda tudokezea tuulizie tuko na muziki.
Nimeweka kama blueberries, nazijua
Blueberries unazijua? Azijui yeye.
Sifahamu mimi sifahamu kwa kweli.
au strawberries nimeweka.
Strawberry nazifahamu na ndio.
Yaani na kuna sehemu nikajaribu kitunguu saumu kidogo.
Kwenye picha.
Nilikuwa nafanya kama kujua na nyakati.
Jamani.
Unajua kuna nyakati za kipupwe kwa wenzetu.
Alafu vikimaliza unaenda kuuza wapi? Au kwa ni bustani unakaa nayo?
Siuzi vyakula.
Kitunguu saumu, garlic. Sasa
Mi nimekaa na mamangu huwa hanunui sana mboga masokoni.
oh, mwenyewe.
Kwa hiyo anazalisha choroko, maharage, mahindi, mboga za majani. Kwa hiyo kila kitu
Sawa sawa. Bana.
Oh.
unakuta kiko hakina madawa. Kwa hiyo kule nako najaribu kufanya hivyo, lakini kwa kilimo kikubwa nafanya
Bana bana.
Tutafutie shamba huko.
huku.
Tutafutie shamba.
Mimi bana, tutadondoka Germany au unasemaje kaka mkubwa?
Tutafutie shamba tu.
Tutadondoka Germany pale.
Si kazi yetu kupalilia tu. Si kazi yetu ni kupalilia tu.
We lengo lako dondoke Germany. Bana, najua umesema wakati unaimba ni maono yalikujia na
Yeah.
Ndio.
ukaamua umevaa gauni jeupe. Naona kwenye album yako na umeamua uweke album, uweke gauni
Kaeka gauni leupe.
Yaani unaweza ukashangazwa sana kwa sababu kwenye yale maono najiona nimevaa gauni jeupe.
leupe. Yeah. Yeah.
Wimbo naoimba ni yale maneno nilikuwa naomba muda ule.
Oh.
Alafu cha pili, hilo gauni ni lile lile nikaja kuliona online.
Yes. Ndio.
Oh.
Huwezi ukategemea ni lile lile la kwenye maono.
Oh.
Nikiimba napenda sana kudance. Kucheza kanisani saa ya kusifu
Yeah.
Yeah.
nacheza sana. Nafunga mpaka lakini nikiimba nitakufuatilia, ukinyamaza basi na mimi nimepotea.
Kuimba ndo tatizo. Do, lakini
Lakini sasa hivi baada ya kutii ile nilichokiona nikajua moyoni, basi Mungu ananisaidia.
ndio. Na mimi nilichofurahi ni kwamba
Kiona album si mafanikio hayo.
Kabisa, ni mafanikio yenyewe hayo.
ya ni mafanikio. Najua nilichofurahi ni nini, kaka mkubwa? Kwamba kuna sauti ya Mungu inakujia kichwani kila siku, binadamu yoyote, lakini sio wote ambazo wanaweza kuzifuatiza zile sauti na kufanya.
Kama sisi
Lakini ya sisi tumefuatiza, tujafanya.
tunafanya. Maana kama so wote kama sisi yeah.
Ya, sasa basi ndio hivyo. Umeona? Ya. Kwa hiyo yeye alisikia sauti, alipata maono, akaamua kufanya. Mimi
Albamu hii hapa Gauni Leupe. Kwa nini aliamua kuzindulia Dar es Salaam na asije kuzindulia Moshi Kilimanjaro mkoani?
ya, sasa kabla hajajibu hilo swali, nataka kuambia kwamba albamu hii hapa wanataka walione ile gauni jeupe.
Gauni Leupe tumeliona.
Unajua kila mtu anaona gauni jeupe limekaaje?
Yeah. Baadaye tunapiga picha tutaiweka.
Watanitafuta.
Sasa dada, kwa sababu gani uliamua kuzindulia albamu yako Dar es Salaam na ukaacha kuzindulia Kilimanjaro na kati sehemu pako za kutosha?
Ndio. Sijui kama nimeizindulia kule, lakini nimeizalisha kule.
Umezalisha hujazindua.
Oh, nikuzalisha.
Sijaizindua.
Okay.
Mazinduzi utazindulia German au utazindulia Kilimanjaro au Dar es Salaam?
Nafikiri ni kama hii media tour nitakayofanya, naifanya kama sehemu ya uzinduzi.
Zinduliwa katika jengo la zamani la ABC
Shine FM Radio. Sasa wewe
Tunaweza tukasema hivyo.
ambako tunatazamana TANESCO mkoa barabara kuelekea TRA.
nilikuwa nakuangalia unavyorukaruka. Kila siku nakuangalia unavyohangaika. Mimi najua kila kitu. Haya, hangaika sasa.
Kumbe unajua umenificha.
Ndio maana mimi sinakuangalia unavyohangaika hangaika. Oh,
Sawa sawa, lakini kuna swala la hivi kule German pia kuna usha rekodi hata wimbo hata mmoja kule kule, ukaenda kwa producer ukatengeneza ukakamilika.
Upo mmoja ambao nimeuandika lakini bado haujakamilika.
Studio zipo kule za music.
Zipo.
Na
Nimepata kibali kwenye studio moja, kwa hiyo na wimbo mmoja umesha kuwepo. Nikirudi sasa kidogo nimekuwa na muda mchache, mambo mengi, na hii kuimba ni kama sehemu ya mambo ambayo nayafanya, nayatafutia pia muda.
Yeah. Kweli.
Ndio.
Sawa sawa.
Oh.
Sasa je, mimi nataka nimuulize dada hivi.
Naam.
Albamu yake hii hapa, kwa kawaida tulishafanyaga interview na kijana mmoja anaitwa EV Mhugo Antish.
Yes. Yes.
Ulishawahi kuuza albamu yako hii? Yaani umeenda nayo kama yeah.
CD. CD Ujerumani zimenunuliwa.
Mwamko wa Tanzania, nilikuwa nataka nijue mwamko wa Tanzania kwenye album na German.
Na Ujerumani.
Maana mara nyingi tumesikia kwamba mfano zamani wakati niko na kuwa unasikia kwamba eti Westlife wanatoa album na inanunuliwa inaisha. Unakuta imevunja rekodi Billboard kule
Billboard pale. Billboard na inavunja rekodi haswa.
kabisa, unakuta kabisa kama tunavyosikia sijui Billboard kwamba kina Khalid kina nane wanavunja rekodi.
Kopi milioni 1, kopi milioni ngapi?
Tanzania mtu akitoa album atahangaika nayo mpaka yani utakuta anahangaika nayo. Vipi kwa German na Tanzania? Yaani kwa wao wanavyoangalia.
Kwa kulinganisha hivyo siwezi kulinganisha kwa sababu baada ya hii album kutoka kuprinti CD, sikuprinti hapo hapo.
Yeah. Oh.
Kwa hiyo nilitoa album, nina nyimbo, lakini nikasafiri, nikaondoka Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi ndo ninazo CD. Kwa hiyo nikija tena kwa interview nitaweza kucompare. Lakini kwa Ujerumani nimeuza kwa sababu nimeprinti kule ambazo kule sasa zimenunuliwa.
Ukuwahi kuuza album German?
Nimeshafanya concert moja, nimeuza Amerika, nilifanya concert Vermont mwezi wa 4.
Okay. Oh.
Kwa hiyo naona watu wanazinunua. Ni kitu cha namshukuru Mungu, mtu kuja akakwambia naomba uniuzie CD na wanazinunua euro 10.
Okay.
Na namshukuru Mungu.
Ni euro 10 ni kiasi gani?
Ngoja nipige hesabu hapa bana.
Mpaka upige mahesabu, hata tuulize tu mpaka upige.
Mambo ya tulia wewe. Mambo ya hesabu bana, wewe ngoja bana. Wewe tulia hivyo hivyo.
Sawa sawa, sasa mimi natulia.
Sipigi tena, sipigi tena. Kwa sababu sijui hata euro 1 ni shilingi ngapi.
Euro 10 ni ina thamani gani?
Yeah. Baadaye nitakujulisha kwa nini naziuza hivyo na kwa nini mtu ananunua.
Euro ndio.
Kwa hiyo nikiwa Ujerumani moja itanunuliwa euro 10. Nikiwa Uingereza, nilikuwa Uingereza wiki 3 zilizopita, walinunua ni paundi 10.
Yeah.
Nikiwa Amerika zilinunuliwa na nitakuwa naendelea kwenda ni dola 10.
Pauni 10. Na ukiwa Amerika unauza dola 10. Nilikuwa nataka nije hapo kwamba
Maono yangu ni hayo. Nikiwa Tanzania unaichangia shilingi 5,000 za Kitanzania.
Euro 10 ina thamani, nataka sasa nifahamu thamani ya kule, tunaenda sawa?
can you imagine?
Utafanya euro 10, 10 mara 2500 minimum exchange rate.
500. Yeah.
20,000 na ngapi hiyo?
Ni nyingi, ngoja tupige hesabu. Najua bana hesabu, alafu pauni ni imefika 3000 eh?
Da, sasa
Paundi ni kubwa zaidi.
Yeah, ni 3000 inaelekea 3000 na hivi kadhaa. Dola ni 2500 nayo imeshafika
Iko nyuma kidogo.
2500 ndio.
2000. Iko yeah.
Pia nafikiri kuna inakuwa kama ni nyingi, lakini ndiyo maono yangu na kwa lengo kwa nini naziuza ndio inayoniletea kwa nini iwe hivyo.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa.
No, okay.
Nitakwambia baadaye kama utahitaji kufahamu.
Sasa swali la kaka mkubwa liko hapo hapo kwamba najua umesema kwamba hujajua kwamba umeuza ngapi, lakini kuna ule mwamko kwamba nikienda na kadhaa wananunua wengi.
Sawa sawa.
Sasa hivyo kwamba yani tulikuwa tunataka kujua kwamba mwamko wa nchi za nje na mwamko wa nchi ya ndani hapa kwetu, mwamko upi ni mkubwa zaidi?
Ndio. Nilienda, ngoja nikwambie ili uangalie mwenyewe.
Ndio.
Nilienda Amerika na CD 200 na nilikaa siku 7 na nilirudi na CD 30.
Yeah. Ndio. Do.
Kwa hiyo 170 zote ziliondoka.
Zimeenda. Haya sasa.
Nilitembea Vermont kwenye concert, nikaenda Chicago, nilipita New York na nikaishia Nebraska, Omaha.
Oh.
Kwa hiyo katika hiyo miji
Omaha.
Unapajua?
hiyo, kila chansi ya mkutaniko, kila chansi ya kuabudu kanisani, naimba wimbo mmoja, wananunua CD.
Wamaha.
Oh.
Kwa hiyo zote hizo unaweza ukaona mwamko.
Sawa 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 sawa.
Hongera.
Yeah.
Bwana, unajua sasa hivi yeye dada amesema kwamba ingekuwa sio Injili ana sababu ya kuimba muziki.
Okay. Ndio.
Lakini pia lengo la kufanya muziki wa Injili ni lengo yani kuwafikia vijana wengi ndani na nje ya Tanzania pia.
Yeah.
Umejipangaje kwenye hilo? Maana sasa hivi wako wana muziki wanafanya vizuri. Jana umenionyesha wakati tuko kwenye daladala kwamba Gozbert bana ameingia kwenye tuzo za Marekani, na sisi tunataka siku moja msanii wetu Arika, msanii wetu nane Agnes na Arika, msanii wetu Agnes, siku moja na sisi tumuone kwenye tuzo labda Kenya, siku moja tumuone sauti Marekani
Yeah. Tuzo. Agnes. Yeah, za sauti.
Hallelujah.
kule.
Yeah.
Umejipangaje katika hayo, yani kwamba kuhakikisha unafanya kazi yenye ubora?
Na kuna tuzo za Maranatha pia.
Ziko za Maranatha Award waliweza kuchukua kama kina Gosbert alichukua Joel Lwaga, alichukua Masanja, alichukua Walter Chilambo, lakini Masanja alivunja rekodi akachukua zile tatu.
Gosbert, Masanja tatu zote. Dao.
Akapiga hat-trick kwenye tuzo. Sasa wewe umejipangaje katika hilo? Wako wanafanya vizuri, lakini umekuja labda na staili gani ambayo itakufanya tuseme kweli huyu anastahili kuwa sehemu fulani?
Ndio. Kwa kweli mpango nilionao kwa mfano sasa hivi sikuwa nimepata bahati au nafasi ya kuzisambaza hizi nyimbo zangu au kuzitangaza au kuzipromoti au kufanya uzinduzi kama ulivyouliza mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo mpango uliopo, ninafurahi sana nikijua wapo watu wengi zaidi ambao zimeshawafikia. Kwa hiyo mpango mmoja wapo ni hiyo media tour nitakayofanya, lakini pia nikipata sehemu za kuimba. Mimi sihitaji mic na maandalizi ndio nisimame niimbe, hapana.
Sauti yako inatosha.
Niko tayari muda wowote, ninachohitaji tu ni nafasi ya wale watu kusikiliza.
Okay.
Kwa hiyo hiyo nafikiri ni mojawapo. Kwa hiyo na niko tayari, ninafahamu kabisa kama mwimbaji mpya, nyimbo mpya, lazima kuna nahitaji subira, nina subira ya kutosha kupitia step zinazohitajika. Kwa hiyo sifikiri sana kwamba nimeanza kuimba tu Januari basi Februari nimeshakuwa kwenye awards.
Niwe kwenye nominee ndio.
Hapana.
Okay.
Sawa sawa.
Hapana.
Bana
Kwa hiyo lakini ikitokea pia ninaamini ile neno la kutoka kitabu cha Joel, Mungu huwa anarudisha miaka iliyoliwa na nzige.
Bado una
Basi naamini pia kuna kitu unaweza ukakifanya, mwingine akafanya kwa mwaka mzima na mwingine akakifanya kwa siku moja. Ni swala la kibali.
Kikawa bora.
Na kwa uimbaji wangu, kwa sababu nimesikia sauti ya Mungu ndio ninayokwenda nayo, ninaona kibali kikubwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
do.
Kwa hiyo ninaamini nitafanya kadiri Mungu atakavyoniwezesha kwa udogo au kwa ukubwa wote.
Mi nimenoti kitu.
Sawa sawa.
Mungu hurudisha kile kilicholiwa na nzige. Mungu huweza kurudisha na kwa namna yake na ukaona maajabu.
Kwa namna yake mbeleni.
Usiumie sana unapoona mtu amefanya siku tatu akafanikiwa.
Sawa sawa.
Ni kibali chake.
Hapo umefikishwa bana. Huyu ndo mzee wa vijana, mara nyingi mnamsikiaga hapo, tumemfikisha hapo.
Yep.
Sawa.
Na mimi ndivyo ninavyoamini.
Okay, kuna mtu hapa anaitwa Emmanuel John anasema ni kibao gani kwamba kinachopendwa sana ukiwa una perform nje ya nchi?
Okay, ni kibao cha Ahadi Yangu.
Ahadi yangu. Yangu.
Mkiniruhusu tu.
Utadance. Basi tutadance wote.
Napenda.
Tutadance
Tutadance huo.
Usisahau nimekuambia kabla ya kuimba, kudansi hiyo ni kitu changu yani.
wote. Ambao unapenda sana na ndo kilikuwa tokea nyuma. Lakini ukaja kujishangaa mbona sio dancer lakini nimekuja kuwa mwimbaji. Sawa sawa.
Mungu kaniongezea.
Mwanzo kabisa wakati unajitambulisha ulikuwa unasema kwamba na mambo ya vijana pia unahusika nayo. Baadaye tutaka tujue unahusika nayo kivipi.
Ndio.
Maana ujasiriamali nimeona kwenye kilimo. Lakini kabla hatujaweza kufahamu hivyo, yako mengi sana tunahitaji kuzungumza. Yako mengi sana.
Ndio, ndio.
Yaani tukisema tuzungumze hapa, tutahitaji tupate siku nzima.
Hayatoisha. Yes.
Lakini vizuri kabisa wasanii wengi wa Kilimanjaro mara nyingi tumekuwa tukizungumza nao.
Ndio.
Platform, sasa hivi kuna platform za mitandao ya kijamii.
Ndio.
Unaweza ukaweka wimbo wako YouTube ukapata viewers wengi. Mtu ambaye yuko German, labda dada akaja hapa, kakutana na mimi ni mwimbaji, kafika siku yuko German pale, kuna kijana bana nyumbani kwetu tuko vizuri, sio mimi tu.
Yeah.
Unajua lazima ujivunie pia.
Ndio.
Mtazame huyu Saidi Mbegu, wimbo wake ule pale. Wengi wanakuwa wazito sana huko. Sijui kwa upande wako wewe hizo unazitumiaje? Umezipa nafasi gani mitandao ya kijamii? Nazungumzia Music Play Store, nazungumzia YouTube,
YouTube pale,
Ndio.
nazungumzia hizi blogs tofauti tofauti za muziki.
Instagram pale.
Kuna blog kama ya gospelmedia.com ile inaweka music.
Yes.
Sijui kwa upande wako umezipa nafasi gani mitandao ya kijamii kwenye kazi yako ya kufikisha muziki wa injili mbali?
Okay. Okay. Nimeendelea kuzipa nafasi kwa sababu nyimbo ni mpya, ziko tayari YouTube. Nimefukua na chaneli yangu binafsi Agnes Link, neno moja, AgnesLink.
Inapatikanaje? AgnesLink
Agnes Link.
inaungana. Oh, sawa.
Na nyimbo zote hizi ziko kule na tafsiri zake zote Kiswahili, Kiingereza na Kijerumani.
Oh, sawa, safi.
Kwa hiyo kila Mtanzania anafikiwa, Mjerumani anafikiwa na
Safi sana.
Mwingereza anafikia.
Mwingereza pia.
Safi sana.
Na kwa upande wa Instagram pia nimekuwepo na Facebook.
Pia upo. Kwa jina gani huko Instagram? Mimi nimeona hapa imeandika Agnes Kundi, afu kuna Kundi Agnes 63, hii hapa ni Instagram.
Kuna Kundi Agnes 63 ni Instagram.
Alafu kuna Agnes Edward.
Ndio, hiyo ni Facebook.
Hii hapa afu kuna AgnesLink ambayo ni YouTube channel.
Oh, yeah.
Ehe.
Sasa sijui ulikuwa unalenga nini, lakini mimi hapa naona kama huoni kama itakuwa inamchanganya fans wako kuona kwamba Agnes Kundi anapatikana huku, lakini nikienda sehemu nyingine anapatikana kwa jina lingine, lakini nikienda Instagram anapatikana kwa jina lingine, YouTube kwa jina lingine.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani isingekuwa jina moja?
Ndio. Sasa kwa sababu kwa mfano Agnes Kundi ni jina ambalo limekuwa kwa muda mrefu kwenye hiyo Facebook yangu.
Na sawa sawa. Ndio.
Lakini jina ambalo nimelipenda, linki ni kama nalipenda kwa ajili ya linkage.
Ne, sawa sawa.
Yaani ni kama una linki vitu. Niko Ujerumani lakini nina vision ya kufanyika kama daraja pia Ujerumani na Tanzania.
Kwa vijana wengine. Oh, sawa, safi sana.
Kwa hiyo kama kuna kitu naweza kukifanya kupitia ile nchi kikasaidia jamii yangu, ndio maana nikawa na hilo jina la Link.
Unatumika wewe. Oh, sawa sawa.
Kwa hiyo ni brand name yangu, ndio maana iko ndio maana iko kwenye CD, liko kwenye channel, litakuwa kwenye jina la project.
Kumbe kila jina lina maana yake hapa. Of course. Oh. YouTube channel yako. Sawa. Oh, au unataka kufahamu.
Mi ndo uwanja wangu.
Maana mimi ni kijana. Maana wewe ni najua mzee wewe, mzee wa ushauri na saa. Kuna swala la kijana ametuzungumzia hilo, lakini amekuja na brother bwana yeye.
Kama ni mzee wa ushauri na saa, basi atatushauri zaidi.
Anafaa sana kuna kushauri huyu.
Bana brother, sogea kwenye mic, karibu.
Karibu sana kwanza, alafu dada atazungumzia kuhusiana na masuala yake ya kijana kwa upande wake, na pia kaka atajitambulisha ni nani, atazungumzia swala hilo. Nafikiri ungejitambulisha kwanza kaka bwana.
Wewe unamfahamu yule?
Tumpe hii.
Mimi simfahamu.
Mimi namfahamu kwa jina moja tu.
Mimi simfahamu. Mimi simfahamu.
Mimi namfahamu kwa jina moja tu.
Kwa faida ya wasikilizaji mimi simfahamu.
Wewe mfahamu? Kwa faida ya wasikilizaji.
Kwa faida ya wasikilizaji.
Sawa.
Asante sana.
Karibu sana.
Mi kwa majina yangu naitwa Emmanuel Livingstone Temba.
Emmanuel Livingstone Temba.
Emmanuel Livingstone. Jiwe linaloishi bana hili.
Yeah.
Karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Yes, tunaona sister amesema yanahusiana na masuala ya vijana na pia akaongozana na kijana mwenyewe yupo akaongozana naye.
Mjasiriamali pia mwenyewe,
Yaani wote ni vijana afu mkaongozana. Kwanza Agnes kwako ni nani? Ni nani kwako na issue ya vijana kwako wewe hapo?
ana nafasi gani kwenye hiyo issue?
Ya vijana.
Vijana.
Kwanza Agnes ni dada yangu, mi ndiye niliyemfuata.
Yeah.
Na kwa upande wa ishu ya vijana, tumekuwa tukishirikiana pamoja kwenye ishu ya vijana, tuko naye pamoja kiushauri na kiutendaji. Ndio maana hata hapa tumekuja naye kwa sababu shughuli zote za vijana tunazifanya pamoja kwenye hatua ya kwanza mpaka hapa tulikofikia.
Mnazisimamia nyie. Sawa, safi sana.
Ndio.
Sasa Agnes, bado tuna maswali kwako, lakini nataka tufahamu kwanza kwa dada Agnes, hilo swala la vijana kwa upande wako. Tumesikia vijana, tufahamu kuna mambo mengi ya vijana. Pengine labda una ajira, anataka kuajiri vijana labda.
Vijana mambo mengi, vijana wana changamoto nyingi. No, sister ukitangaza ajira hapa kukutoa tutapiga simu polisi. Bana tuanze kupangua watu alafu sisi ndio uanze kutoka hapa.
Uanze kutoka au ije helicopter.
Au helicopter ije kutoe humu ndani.
Haya, ngoja nitakwambia kuna nini.
Okay.
Okay, ni swala tu la vijana, wote tunafahamu.
Ndio.
Ukipita hata hapo mjini sasa hivi utaona tu wimbi lilivyo la vijana.
Ndio. Yeah.
Ni kitu ambacho kimekuwa ndani yangu.
Ndio.
Nikasema basi nimekuwa na chances za kusafiri, kukutana na watu.
Yes.
Kabisa.
Nikawaza hii kusafiri hivi ibakie tu kwamba sasa niko Germany au niko America au niko Mexico, kupiga picha na kutuma Facebook haitoshi.
Haitoshi.
Kabisa, safi sana.
Wacha nitumie hiyo nafasi kama naweza kuzungumza na watu, tukawaza namna gani vijana tusaidiane.
Yeah.
Safi sana.
Kwa hiyo niongee na vijana waone tukubaliane. Sitaki kuwasaidia kufikiria kwa sababu naamini changamoto ya kijana mmoja ni tofauti na ya mwingine. Of course kuna zile ambazo ni za wote,
Kabisa.
Ndio.
lakini kuna mmoja mmoja mwingine ye shida yake amekata tamaa, mwingine yeye ana akili za kutosha lakini hana mtaji. Kila mtu ana level yake ya changamoto.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nimeanza mwaka jana mwezi wa 8.
Kabisa sasa.
Nilitoa ili wazo Facebook, kama umefuatilia Facebook yangu,
Yeah.
Ndio.
niliamka tu nikalitoa. Kwa hiyo nikapata followers waliolipenda,
Maoni ya watu.
tukaingia step ya WhatsApp group watu 50, tukalianza.
Tukadiscuss, nikapata mawazo, nikapata maoni, nikaona mbona kama linawezekana. Nikaja Tanzania, nikafanya research. Kwa hiyo lengo hasa ninatamani sioni furaha sana tunapokuta vijana lifestyle au jinsi wanavyoishi, na yote yana reflect maisha yangu mimi. Kuna nyakati ningetiwa moyo, labda kuna mambo yangefanyika kwa haraka na kwa uzuri zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo natamani yale ambayo najifunza, mimi exposure nasema ni kama university. Kwa hiyo yale ambayo najifunza kwa kusafiri hapa na pale, kufanya mambo mengi na watu tofauti, nataka tuyashirikishane na vijana
Kabisa.
Sawa sawa.
ili vijana waweze kuinuka kutoka kuwaza kwao. Kwa hiyo step yangu ya kwanza ni utaona sana wazo la vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa.
Yes.
Kwa step ya kwanza kujiwezesha, kwa hiyo tutawasaidia mindset changing, kuanza kufikiri sawa sawa.
Okay.
Kijana aweze kufikiri kwamba maisha yake kuboreka yanamhitaji yeye, yanahitaji juhudi yake.
Kabisa.
Kama kuna kitu anamisi, basi awasiliane na sehemu husika, aweze kusapotiwa, aweze kuinuka. Kwa hiyo naamini tukiwa na vijana wote katika jamii yetu ambao wanawaza hivyo, basi maendeleo ya jamii yatapatikana, ambayo ndio lengo.
Kabisa.
Kwa hiyo ndiko ninakoelekea na mtalisikia sana. Kwa hiyo naamini mtanisapoti, mtakuwa pamoja na mimi kuzungumza na vijana wakati linaanza.
Utalisikia sana. Na naamini kabisa siku ambayo labda inaanza inaweza ikaanzia hapa kama leo album ilivyozinduliwa hapa.
Na moja ya source hiyo project ikianza, moja ya chanzo cha pesa zake ni huu uimbaji ambao naimba. Kwa hiyo CD yangu ikinunuliwa, ukisubscribe channel yangu, nikifanya concert pesa zikapatikana, zote zinaingia kwenye mfuko wa vijana.
Ndoto. Kabisa. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo utaratibu na zaidi mtapata kujua, website itakuwepo, nasubiri tu vibali.
Yes.
Sasa usichukulie poa kwenda pale YouTube kaandika AgnesLink ukasubscribe wewe. Ukisubscribe wewe mmoja umesaidia kijana mwenzako ambaye yuko mtaani sasa hivi.
Kijana mwenzako watu. Yes.
Sikuweza kulitilia maanani, niliona kama vile ni story tu za kufikirika, mtu amelala akaamka na ndoto zake za usingizini.
Kaamka
Lakini jinsi kadri ya siku zilivyozidi kwenda, nilivyozidi kulitafakari, nilikuja nikagundua kwamba ni wazo zuri, kwa sababu ni ukweli jamii yetu vijana tuna shida nyingi, sio vijana waliokosa tu elimu, hata wale wenye elimu pia, kwa sababu tukiangalia saa hizi kuna tatizo kubwa la ajira.
kabisa.
Kwa hiyo kuna vijana wenye degree na zaidi ya degree, elimu ya form 6, elimu ya form 4, lakini hamna ajira.
Definitely. Hakika.
Wamekata tamaa kwa sababu wamesoma na hamna ajira.
Kabisa kabisa.
Mwishoni wameishia kuingia kwenye madawa ya kulevya, pombe.
Kabisa. That's true.
Mtu amekaa tu hivi hana chochote ajishughulishe, akifikiria kuanzia kwenye point zero inakuwepo ni ngumu. Lakini pale kijana anapokuja kukutana na mtu wa kumpa mawazo, wa kumshauri namna gani anavyoweza kuanzia kwenye zero ili aje afike kwenye 100 na kuendelea, ukambadilisha ule mtazamo alioko nao, nikaja nikagundua kwamba yale mawazo yana nguvu, yatasaidia
Yes.
Kabisa kabisa.
watu wengi kuwatoa katika hali ngumu na ule mtazamo alioko nao kwa kubadilisha ile mindset yake.
Definitely.
Baada ya kuona vile, nikaja nikagundua ni kitu kizuri sana kwenye jamii yetu, nikaona ni kitu cha kutoa support, na ndio maana nimeamua kutoa support kwa nguvu zangu zote, ndio maana niko mahali hapa.
Kabisa. Na ndio maana uko hapa.
Yes. Bana, umeamini eh?
Asante jamani, nimeamini bana ni Livingstone.
Basi sasa message kutoka kwa mama yao bana.
Nimeamini ni Livingstone.
Mama yao wa jina. Sio mama mzazi.
Nikajua mama yao mzazi.
Bana, huyu anasema Livingstone mwanangu, na dada yako nimewapenda bure, Mungu awasaidie msonge mbele.
Nikasema sasa.
Huyu anaitwa Mama Living kutokea pande zile za Shabana. Yeye ni Mama Livingstone bana.
Amina sana mama, tunashukuru sana mama.
Yes.
Asante sana. Mimi nimefurahi bana kwanza kuona kwanza, unajua mara nyingi iko hivyo.
Ndio.
Leo nilikuwa nasikiliza kwenye Jamii Leo na Musoka pia alikuwa.
Ndio.
Wanawake wengi, unajua wanawake uwaga ndo wanafelishanaga yani. Yaani mwanamke wanafelishana kwenye mambo ya michongo yao.
Wanafeli shina.
Yaani mwanamke akimwona mwenzake amepata, yani anakuwa na kiroho fulani kwamba kwa nini amepata.
Oh. Ndio.
So unafahamu zile, wanakuwa hivyo.
Nanga.
Lakini pia mimi naamini mawazo ya wanawake wana mawazo makubwa sana. Wanajituma, angalia Mbuyuni, angalia wapi, amka asubuhi. Siku moja amka tu asubuhi uweze kufanya research kwa kone hili.
Nani mimi?
Utaona wamama ice nzima itajaa wamama. Huyu kashika deli lake, anaenda shambani, unaona vile huyu anaenda mbuyuni, huyu anaenda kuuza chakula, huyu ameshapika mandazi tayari, huyu hajaamka saa 10, huyu hajaamka asubuhi saa 11, unakuta ameamka saa 8 katengeneza vitumbua.
Mimi. Mimi. Yeah.
Mimi hapa na nimeweza yani kabisa.
Una experience nalo.
Kwa mama pale unakuta anaamka saa 9 anapika hivi asubuhi kaondoka.
Yeah. Yeah.
Lakini wakiacha ule umbea umbea, ule umekaa eti Agnes, eti unamsikia kwenye redio anajidai, show tutamuonea wapi?
Hey. Sure. Yeah.
Vijana, lakini wakiacha wakaanza kufanya ya kwao mambo mazuri, mimi naamini Tanzania itakuwa kubwa sana na itakuwa na mambo makubwa sana.
Yes. Exactly.
Pia brother, pia mimi nimekubali kabisa. Unajua wanaume pia na sisi kuna ambao wale wanaume kwamba mimi niweze kumsaidia mshikaji ili aweze kutusua nini, aanze kunisumbua.
Afu na licha sio mshikaji, yani ni ile kwamba yani mimi msaidie sister.
Mtu ambaye hata simfahamu. So sister, brother umemsikia anasema kuna watu wanateseka sana.
Kusaidia watu wa nje, yes.
Kuna watu wanateseka sana, pengine wamesoma lakini hamna ajira. Pengine mtu kaishia la 7, kaishia form 4, kakata tamaa, amejikita kwenye madawa.
Haoni. Hana maono tena.
Hana maono tena, yeye kazi yake ni kula madawa.
Yes.
Nimetoka China bana. Anasema, huyu jamaa katoka China. Kwa mavazi yake hajavaa shati, katoka China.
China ipi hiyo?
China ipi hiyo?
Aya, chunguza sasa China yake iliyopo.
Kumbe katoka China. Kwa zake kufanya mambo yake. Bana, Mungu akubariki sana na awabariki pia.
Yes. Yes. Bana,
Ulikuwa unataka kuzungumza?
Mimi kwa ulichokisema na support sana, na kidogo tukiweza kufanya uamuzi wa kuweza kuangalia mafanikio na kutokumwangalia mtu itatusaidia sana.
Kabisa.
Kwa mfano ulivyosema kwamba wanawake wanapenda umbea, ile unakuta mtu anasimama kabisa anaanza kusema oh, labda mfano Agnes sijui 1 2 3.
Muangalie eti anajikuta
Sasa hiyo hapo tunarudisha muda wetu, tunapoteza muda wetu, kwa sababu siku zote muda hausubiri mtu.
kabisa.
Kwa hiyo tukiweza kuangalia kwamba Agnes anafanya kitu fulani, tumsapoti, tumtie moyo, hata kama huna hela, ukatoa mawazo yako, yanaweza kuwa yana nguvu kuliko hela.
Tumsapoti labda. Kabisa. Au ile Mungu akubariki tu Agnes, kazi unayoifanya.
Mungu akubariki, lakini sio Mungu akubariki ya mdomoni iingie masikioni kwake, moyoni una ile hali ya kwa nini.
Alafu unachukua
kuna kitu kinakuchoma.
Sasa inabidi ukisema Mungu akubariki ni kitu ambacho kimetoka moyoni, umemaanisha na kwamba ile kweli hata kwa Mungu atabarikiwa.
Umaanishi.
Akibarikiwa yeye, kwa sababu malengo yake sio mafanikio yake binafsi, malengo yake ni mafanikio kwa vijana na jamii nzima kwa ujumla, kwa sababu kijana akifanikiwa, mzazi wake amefanikiwa.
kwa vijana wote wa Tanzania.
Vingi havijawa wazi kwa sababu lilianza informally na niko kwa process, vibali vikipatikana basi kila kitu kitakuwa wazi.
Yeah. Yeah.
Lakini lengo hasa nazungumza na vijana kadiri watakavyokusanyika na wakusanya na washare nao lile wazo, wategemee nini na nini tutafanya.
Ndio. Yeah.
Wale watakaona linawafaa basi tunaanzisha kikundi au jamii ya lile eneo ambayo hizi kwa mujibu wa sheria yetu ya Tanzania ni kama vitakuja kuwa community based organization zitakazosimamiwa na NGO.
Yes. Oh.
Okay, sawa.
Oh.
Kwa hiyo sasa wale vijana watafanya nini? Nataka kufanya kitu cha tofauti kidogo, kwamba kuna elimu, tuna elimu ya darasani, lakini kuna elimu ya vitendo.
Okay. Ndio.
Mimi Agnes nimefanya nini? Kikafanyikaje? Labda nimewahi kufanya kuotesha matikiti, nilivunavunaje? Niliuza wapi? Nini kilitokea?
Yaliharibika, kwa nini kiliharibika?
Nilifanikiwa. Haya, wewe Sultan umefanya nini?
Ni naam.
Umefuga kuku, nini kilitokea? Kwa sababu nimegundua pia vijana vitu wanavyovifanya hawana uelewa navyo.
Yes.
Kwa hiyo kwa kupitia elimu ya vitendo ambao wameshavifanya na wataalamu wengine ambao tayari tumeshakuwa na listi yao, tutajaribu kuwaelimisha vijana wale wanaopenda kufuga kuku, wanaopenda kulima, basi kile wanachopenda kulima tutawapa elimu ya vitendo sahihi.
Ndio.
Okay, sawa sawa.
Tutawapa uwanja wa kuuliza maswali.
Sawa sawa.
Ukifuga kuku kideri kikitokea,
Kitu gani tufanye?
Unafanyaje?
unawapa dawa gani?
Sasa kile.
Pengine dawa ni nyingi, huu ni utandawazi.
Ndio.
Ni ipi inafanya kazi? Mimi mwaka jana nimetumia hii. Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo. Sasa wale vijana wakishapata ule uelewa, ina maana wamefikia hatua ya kujiwezesha. Kwa sababu kama hujajiwezesha, hata ukiwezeshwa hutawezesheka.
Hutaweza, yeah.
Kwa hiyo wakishapata uelewa, wakawa creative, wakawa wabunifu vitu vya kufanya. Kuna kijana, kuna maji, mvua inanyesha, kuna bomba, kuna shamba la mzee, lakini kijana hana cha kufanya.
Wananunua mboga za majani, mtu yuko labda sehemu ya kijijini ananunua mchicha sokoni.
Na yuko kondeni kuna chemchemu vizuri.
Kwa hiyo ndio nikafikiria tuwasaidie wawaze uwajibikaji, alafu wakishakuwa wabunifu vile wanavyovifanya kuna vitu hawataweza kununua wenyewe, unaona. Kwa hiyo vile vya kusapotiwa sasa tunawapa nini? Support.
Sapoti.
Na hii sapoti bado nitaongea na vijana kwamba tuisapotiane vipi, tupeane mikopo midogo midogo au tupeane pesa za free zikipatikana au tufanyeje, ili sasa pesa yoyote itakayomsaidia kijana atairudisha kwenye mfuko wao, isaidie kijana mwingine.
Oh.
Kwa hiyo ni rotation itakayofanyika kwa vijana wote watakaokuwa willing kuelewa hili wazo na wakalifuata, na kila kikundi kitakuwa na balozi wao ambaye ni kiongozi wa lile kundi.
Yes. Yeah.
Ndicho tutakachofanya.
Bana, asante sana, na vijana wengi nadhani mtakuwa mmesikia kitu ambacho dada yetu anachokifanya na hajaamua kukaa nacho mwenyewe au afanye kwa faida yake, ameona afanye kwa wengi na wengi waweze kufaidika. Mbali na muziki pia ameamua kudili na vijana, muziki wake na vijana. Basi ndo hivyo, kwa yoyote ambaye atakuwa amesikiliza leo, hajatoka kapa, katoka na madini.
Kabisa. Kabisa hajatoka Kapa, lakini pia hajatoka Kapa. Lakini pia kupitia Facebook ya Shine FM Radio, baadaye labda mtu alikuwa anataka kufahamu Agnes ni nani, picha yake itakuwa pale, lakini kupitia pia mitandao yetu Saidi Mbegu, Jailani, kwenda pale Saidi Mbegu kaka mkubwa Instagram, utamfahamu leo Agnes ni nani.
Yeah, kijamii. Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaenda pale Facebook ukaandika Shine FM Radio Moshi Kilimanjaro, ka like page yetu, ukawa mwanafamilia.
Kilimanjaro.
Lakini unaweza kwenda pale Facebook ukaandika Jailani Kilonzo, ukaweza kumfollow jamaa, lakini pia Instagram Jailani Kilonzo, lakini ukaweza kwenda pale Instagram ukaandika Saidi Mbegu au Lambeg 0416 kaka mkubwa.
Ladies first, lakini kwenye Simba men is first. Poa, baya dada basi anza.
Okay, mimi sina la kusema zaidi. Ninashukuru sana kwamba wengi wameendelea kuzipokea nyimbo zangu vizuri na nakuja na hili wazo la vijana rasmi. Siku nyingine tukifanya interview ndilo tutaliongelea zaidi sana.
Talizungumzia vijana tu.
Naomba mlipokee, naomba tulifanyie kazi. Ni wazo ambalo liko serious zaidi ya mtu anavyoweza akafikiria. Ni tamani langu vijana wale ambao wamekaa mtaani, wamekata tamaa, wamefanyaje, tujumuike pamoja. Nitakupa guidance yangu, nitatafuta namna ambayo tutazungumza, tutashauriana, tutatueje hili tatizo, tuwe wazi. Nawaomba sana mnipokee katika hilo wazo, na mtapata matangazo kwa chaneli yangu ya YouTube AgnesLink, Kundi Agnes 63 Instagram na Agnes Kundi Facebook.
Sawa sawa.
Nitakuwa na update nini kimeendelea, pia nitawapa website mtakakosoma zaidi na information.
Sawa sawa.
Nitatoa information kadiri itakavyowezekana, pengine Shine Radio pia watasapoti hilo. Tuweke masikio wazi.
Asante sana
Yes.
Asanteni sana.
Livingstone.
Tumalize na wewe.
Naye amalize na ya kwake.
Yes.
Kwa mimi binafsi yangu nawashukuru sana, nashukuru kila mmoja, ila pia mimi kikubwa nachopenda kusisitizia ni ile tuwepo na moyo wa umoja, tuweze kushirikiana kwa sababu hakuna aliyefanya kitu mwenyewe akafanikiwa.
Yesu rafiki yangu, ninakushukuru, una mamlaka yote mbinguni na duniani. Ahadi yako kwangu hutaniacha kamwe. Yesu rafiki yangu, ninakushukuru, una mamlaka yote mbinguni na duniani. Ahadi yako kwangu hutaniacha kamwe.